Naam, leo nakuja na mada inayosema mjue rafiki wa kweli. Mjue rafiki wa kweli. Wengi unaojua ni marafiki zako si marafiki zako. Wengi unaojua ni ndugu wa damu si ndugu zako, kwa sababu tu ndugu kabisa kabisa na rafiki kabisa kabisa ni yule anayekukemea unapokosea, unapoenda tofauti, kwa sababu anajua hilo jambo, hayo mambo yataleta madhara kwako. Hivyo anakukemea ili uepuke, utoke kwenye hayo madhara, utoke kwenye huo moto, utoke kwenye hiyo tabia ambayo itadharisha madhara, ambayo itadharisha madhara. Na hicho ndicho tunachompendea MBARIKIWA, kwa sababu MBARIKIWA kule kutukemea, akemei tu serikali, anakemea pia na washirika wake. Kule kutukemea ndiko tunakompenda, kwa sababu alituepusha na madhara, alituepusha na majanga ya kila aina ambayo yangetokea endapo angekuwa anatuchekea chekea. Mtu anayekuchekea hakupendi. Mtu anayekuchekea anataka uingie kwenye madhara na majanga na mabaya milele na milele. Mjue rafiki wa kweli, mjue rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni yule anayekukemea kemea unapokosea, unavyoenda tofauti, kwa sababu hataki uangamie, hataki upotee, hataki utokee kwenye madhara, hataki upotee upotevuni. Anataka upate faida, upate faida inayoonekana, na ndio maana anakukemea. Yesu alimkemea Petro, alimkemea Petro. Ngoja tusome hapo, ngoja tusome katika ile Mathayo 16 na ule mstari wa 23, maandiko yanasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Mawazo ya wanadamu ni tofauti na ya Mungu, kwa sababu Mungu anatuwazia mema. Mungu hataki tupotee, ndio maana alimuita Shetani ukikwazo kwangu. Leo hii wewe mtu akuite shetani, utaona anakupenda, utaona anakuwazia mema, utaona huyu mtu anipendi, anitaki kabisa. Lakini mimi MBARIKIWA nampenda kwa sababu ya kule kunikemea na kuniambia ukweli wazi wazi kwamba hiki ni kibaya, hiki hapana, kwa ukali. Hivyo mjue rafiki wa kweli, mjue rafiki wa kweli, sio huyo anayekuchekea, sio huyo, sio huyo, uwe umeolewa uwe umeoa, sio huyo anayekuita sweet, anayekuita baby, anayekuita mai, anayekuita mainani sijui, lakini yule anayekukemea, yule anayekuambia hili jambo hapana kwa ukali, endapo tu ulikuwa unaenda kupotea, huyo ujue anakupenda, huyo ujue anakuwazia mema. Upendo wa kweli, upendo wa kweli. Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Mtu anavyokuparua, mtu anavyokikwangua kidonda, penye kidonda pale pale anakikwangua, hauwezi ukajisikia vizuri, ila baada ya kile kidonda kukauka utajisikia vizuri na utafarijika, kwa sababu mtu alikuwa anakutibu, lakini kwa njia ya maumivu. Mjue rafiki wa kweli, mjue rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni yule atakaye kukemea pale utakapokuwa unakosea, pale utakapokuwa unaenda tofauti, kwa sababu anajua hilo jambo litakuletea madhara kwako, aidha na kwako na kwa watu wengine. Kwa hiyo anakuepusha usije ukaingia kwenye majanga yale, usije ukaingia kwenye moto ule. Kwa hiyo MBARIKIWA anapokemea jambo fulani, aidha labda ni katika serikali ama katika kanisa, anajua ule uharibifu utakuwa kwa watu wote, hatimaye na vizazi hata vizazi vitapotea, havitajua kwamba walitakiwa waenendeje, walitakiwa waiende njia gani. Hivyo mjue rafiki wa kweli. Hiyo nataka uelewe.